Sehemu ya 53 ya nikukaribisha tena katika simulizi hii ya Penzi la Kahaba sehemu ya 53. Mtunzi wa simulizi hii ni Jan Davis na kusimuliwa kwako nami Modo T ama Modo Tifa, lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 53, tujikumbushie sehemu ya 52 tulipoishia. Sehemu ya 52 tuliona Adela akiwa amepatwa na ugonjwa wa tumbo. Hivyo hakuelewa nini chanzo cha tumbo lake lile kumuuma, na alipotaka kwenda hospitali, mpenzi wake James alimkataza kwenda hospitali. Je, ni nini hatima ya Adela kuhusu ugonjwa wake? Na kwa Neema pamoja na mtoto Johnson, nini kiliendelea kwao? Kujua yote haya, endelea na mimi Modo T katika sehemu hii ya 53 kujua nini kiliendelea. Neema na mtoto Johnson. Neema aliendelea kuishi na mtoto Johnson kwa shida sana. Kila mara alipotumia maziwa ya ng'ombe kumnywesha mtoto yule, alikuwa akiharisha sana. Neema aliamua kuanza kumnywesha uji, japokuwa mtoto yule hakutimiza umri sahihi wa kuanza kunywa uji. Ilikuwa vigumu sana kwa mtoto Johnson kukubali kunywa uji. Kila alipokunywa, alitapika uji wote aliokunywa. Neema hakukata tamaa, aliendelea kumnywesha kwa lazima, huku akimbana pua ili asiuteme uji ule. Alifanya hivyo kila siku. Taratibu mtoto Johnson akaanza kuzoea kunywa uji huo ulio na chumvi tu bila sukari. Mlezi wake Neema hakuwa na pesa ya kununua sukari. Hata unga aliotumia kupikia ugali ulikuwa ni unga wa muogo. Neema alikuwa akinunua unga wa sembe kiasi tu kwa ajili ya kukorogea uji wa mtoto yule. Neema alimpenda sana mtoto Johnson. Mtoto naye alimzoea sana Neema, akijua ndiye mama yake. Siku zilikwenda, mtoto Johnson aliendelea kukua vizuri, japo hakupata matunzo yanayostahili. Japo hakupata matunzo yanayostahili kwa mtoto kama yeye kutimiziwa. Neema hakukumbuka kabisa kumpeleka mtoto yule clinic kupima uzito na kuangalia maendeleo ya ukuaji wa mtoto. Mtoto Johnson kila alipochemka mwili, Neema alimnyosha Panadol. Maisha yakaendelea kusonga mbele. Mtoto Johnson alitimiza miezi 9, akaanza kutembea. Sura yake nzuri ya kiume ikajionyesha vyema. Johnson alichukua rangi nyeupe kwa mama yake na sura kwa baba yake. Neema alimfananisha sana mtoto yule na kaka yake Alex kutokana na kufanana kule. Neema akazidi kumpenda mtoto Johnson. Kila alipopita watu walimsifia kuwa na mtoto mzuri, kwa maana alikuwa akitabasamu muda wote isipokuwa akiwa na njaa. Mabinti na watoto wengi pale mtaani walipenda kumbeba Johnson na kucheza naye. Johnson aliwazoea watoto wenzie, na kila alipowaona wakiondoka pale nyumbani kwa Neema, aliwalilia akitaka waende naye. Ilipofika kipindi cha masika, mvua kubwa zilianza kunyesha kwa fujo. Biashara ya miogo ikawa haiendi. Baridi kali, watu hawanunui miogo. Kila siku ilidorola. Ikilala anakula mwenyewe, anapata hasara. Neema baada ya kuona hali imekuwa ngumu, akaamua kuanzisha biashara ya kuuza pombe za kienyeji. Neema alianza kutengeneza pombe ya ulezi ambayo ilipendwa sana na watu kijijini kwao Igumbi. Mwanzo alihangaika kupata wateja pamoja na vyombo vya kuuzia. Akatamani kununua vikombe vikubwa, lakini hakuwa na pesa kwa ajili hiyo. Akaumiza kichwa, hatimaye akapata wazo atumie chupa za plastiki zilizoisha maji. Kila siku hupita kwenye majalala ya watu, kwenye baa na kwenye kumbi akiokota chupa zilizotupwa. Hakuona aibu wala kuhofia kusemwa vibaya na majirani zake. Aliokota chupa asubuhi, mchana huandaa zile chupa kwa kuziosha vizuri na maji safi na sabuni. Baada ya hapo humiminia pombe ndani ya chupa zile, kisha kuzipanga juu ya meza nje pale anapoishi. Biashara huanza rasmi jioni. Vijana kwa wazee walifika nyumbani kwa Neema kununua pombe ile ya kienyeji. Walevi wengi walipenda kukopa, lakini Neema hakukubali kabisa kukopesha. Kidogo alianza kupata faida, kwani pombe ile ya kienyeji haikuhitaji mtaji mkubwa Zaidi ya pumba na ulezi. Hivyo alitumia kiasi kidogo tu cha pesa kununua pumba za mahindi na ulezi. Maji yalikuwa ya kisimani. Neema alipata wateja wengi, akawa akiuza pombe muda wote. Akawa bize sana, akasahau kabisa kusafisha mazingira ya pale nyumbani kwake. Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Modo T ama Model Tiffa kujua nini kiliendelea. Bila kusahau simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la John Davis. Na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Yes, we touch your feelings.